Bismillahirrahmanirrahim. Kusema kweli ni jambo la kupongezwa sana, na tushirikiane pamoja kuwapongeza waandaaji wa shughuli hii kwa jambo kubwa sana walilolifanya. Hili ni jambo ambalo tumezoea kufanyika katika sura tofauti, lakini leo katika sura hii ambayo tumeshuhudia ni kama kula chakula ambacho tunakula kila siku, lakini kwa mapishi ya aina tofauti. Tumeweza kuburudika, kutaladhadh, kustarehe kiasi kwamba tumetamani umuda ugande ili tuchukue muda mrefu katika kuenjoy. Hii ni starehe ambayo wenzetu wamekaa, wameumiza vichwa, wakatafakari kwa niaba yetu kuona kitu gani ambacho sisi tukikiona na kukisikiliza basi nafsi zetu zitarutubika. Leo hii naamini kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatumiza nafsi zetu, matatizo ambayo tunakumbana nayo kila siku, tumeweza kuyapunguza kama siku yaondosha baada ya starehe hii ambayo tumeipata. Na niseme tu ni starehe ya halali kwa sababu ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kumtaja na kusikiliza sauti nzuri ambazo wamejaliwa wenzetu. Lakini kingine tumeweza kuhamasisha vile vipaji ambavyo vipo. Kama ambavyo amesema katika shughuli hii, nchi yetu inaweza kabisa kuingia katika tano bora upande wa Naghamat. Kama ni hivyo, basi hii itachochea wale ambao wana vipaji hivi kuweza kuendelezwa na kuboreshwa, bali pia kufundishwa ili waende kifani zaidi badala kuwa ni kipaji zaidi. Na naamini changamoto hii Sheikh Zingizi leo ameianza. Mungu amlipe kila la kheri, Allah ampe nguvu aweze kulifanya jambo hili angalau basi kwa mwaka mara moja, au hata kama atafanya minasaba zaidi ya mmoja, nafsi hazitochoka. Lakini tumuunge mkono na tumpongeze na tumuombe dua Mwenyezi Mungu ambariki kwa kile alichokitoa kwa ajili ya kutunufaisha sisi wengine na kutupa starehe ya roho. Barakallahu fikum.